Karibuni tena katika mada yetu pendwa ya exponent, ambao bado tupo katika law yetu ya tatu, inasema law of power. Wakati nyuma, vipindi vya nyuma tushasoma laws of war mbili, ambayo ilikuwa law of multiplication na law of nini, division. Bado sasa hivi leo tunaingia kwenye law of power. Katika law of power imeingia katika sehemu mbili, katika single power na ikiwa katika multiplication au division power. Kwa hiyo ukianza kwenye law ya kwanza ambayo ni single power inasema vipi? A law of power can be stated that when a single power was raised with an exponent, multiply the exponent. Yani kivipi? In general tuleti kuwa tuna single power. Single power yetu tuileti kuwa vipi? Tuileti kuwa s to exponent m, alafu tukiraise exponent chetu tuna raise exponent gani? N. Kwa hiyo zikiwa kama hivi tunafanya nini? Tumeambiwa tu multiply the nini? The exponent. Kwa hiyo tuta multiply vipi? Itakuwa x to exponent m times n. Kwa hiyo hapo answer yetu tutapata s to exponent m n. Kwa hiyo hapo ndo single nini, single law of power inavyotumika. Na tukiendelea na mifano of a single power, kwa mfano tuangalie mfano wa kwanza, unasema write the following expression by using a single exponent. Kwa kutumia single exponent, lazima utumie single exponent. Kwa solution hapa tukiangalia mfano wetu namba moja huu katika kitoto cha A, tunaona kuwa 3 to exponent 6 alafu imerezidiwa na exponent 3. Je, tunafanyaje? Sisi tumeambiwa tutumie single exponent. Kwa hiyo tunaandika mtoto A, swali la kwanza mtoto A, 3 to exponent 6 raised by exponent 3. 3 to exponent 6 raised by 3 sawa 3 unachukua 6 ukizidisha na 3 ambayo utapata 3 to exponent 18. Kwa hiyo 3 to exponent 6 ikiraisiwa na exponent 3, answer is 3 to exponent 18. Endelea kwenye mfano wetu bado wa kwanza katika la kwanza, lakini kitoto cha B ambayo inasema 3 over 7 to exponent 6 raised na exponent 2. Kwa unakuja 3 over 7 to exponent 6 kiraisiwa na 2 sawasawa na 3 over 7 to exponent 6. Kama inavyokuja tumeambiwa tu nini? Multiply the exponent. Kwa hiyo multiply exponent zao ambayo ni 6 times 2, answer utapata 3 over 7 to exponent 6 times 2 is get 12. Kwa hiyo 3 over 7 to exponent 6 raised na exponent 2 sawa 3 over 7 to exponent 12. Tukibetu katika kitoto cha mwisho ambacho kinasema eti hapa 0.7 to exponent 7 raised na exponent 3. Kwa hiyo nakuja 0.7 to exponent 7 ikiraisiwa na exponent 3 sawa sawa na 0.7 to exponent 7 times 3 is equal 0.7 to exponent 21. Kwa hiyo 0.7 to exponent 7 ikiraisiwa exponent 3 is equal 0.7 to exponent 21. Sasa tukiendelea katika law of power inasema this law can be stated that when multiplying, wakati ukiwa unazidisha, or dividing or unagawa, two or more power, power mbili au zaidi ya mbili, was raised an exponent, ikaraisiwa na exponent with the different base, zikawa different base zao, multiply the exponent, unatakiwa uzidishe hiyo exponent from each power, katika kila power. Sasa in general, haya maelezo in general, hapa tuna condition mbili katika multiply. Tukianza ni multiply, Tukianza in multiply, let's say kuna namba, tuna power zetu mbili. Mfano tuchukulie x to exponent m times y to exponent n, alafu hii ikaraisdiwa na exponent, let's say p. Kwa hiyo hapa tukiangalia, tukija when multiply wa sasa tuko katika multiply, tuchukulie kama tuna multiply. When multiply two or more, sasa tumechukua nambari mbili, power was raised an exponent, ikaraisdiwa na exponent with the different base. Tukaona saa hii na hii different base, hii x, hii y. Multiply the exponent, tunatakiwa tuizidishe hii exponent iliyo raised hii from each power, katika kila power. Yani itakuwaje? Hii itakuwa ni sawa sawa na x to exponent m times p times y to exponent n times p, where itakuwa x to exponent m p times y to exponent n p. Kwa hiyo hii ndio itakuwa inasema law of exponent yetu katika power. Sasa hivi tuje katika ukiwa una dividing. Sasa ukiwa una dividing ndio vile vile, let's say tuchukulie hii x to exponent m ukidivide kwa x to exponent y to exponent n. Sasa alafu ikawa imeraisdiwa na nini? Ikawa imeraisdiwa na exponent, let's say imeraisdiwa na exponent p. Kwa hiyo with different base, na hapa base tumeziona kwa ni nini? Tofauti. Multiply the exponent from each power. Kwa hiyo tunatakiwa na hapa ndo vile vile unatakiwa wa nini? Umultiply na hii exponent iliyoraisdiwa katika kila base. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa x to exponent m times p over y to exponent n times p. Answer yetu tutapata x to exponent m p over y to exponent n p. X to exponent n. Kwa hiyo hii ndiyo law yetu tutakayotumia katika law of power. Tukiwa tunaendelea na mfano ya law of exponent katika upande wa pili, ule upande wa kuwa una multiply or dividing two or more power. Kwa hiyo mfano hapa, mfano nakuwa expand each of the following expression so that each base is raised to a single exponent. Kwa hiyo tutapewa hapa kitoto A, B, C. Kwa hiyo tukianza na kitoto A, 7 to exponent 2 times C to exponent 3 ikaraisdiwa na exponent 4. Kwa hiyo itakuwa 7 to exponent 2 times C to exponent 3 karaisdiwa na exponent 4 sawa 7 4, kila mtu atachukua to exponent 4, kwa itakuwa 2 times 4 times C to exponent 3 times 4, tapata 7 to exponent 8 times C to exponent 12. Kwa hiyo huku itakuwa 7 to exponent 2 times C to exponent 3 kiletwa na 4 sawa na 7 6 12. Ukiendelea tuna B, na kwa mfano wa swali la kwanza la kitoto B, lakini ambayo unasema 4 times D to exponent 2 times C to exponent 3 tumeletewa 3. Kwa hiyo 4 times B to exponent 2 times C to exponent 3 ikiwa imeraisiwa exponent 3 is equal 4, exponent ataingia kwa kila base. Kwa hapa itakuwa 4 to exponent 1 times 3 times b to exponent 2 times 3 times c to exponent 3 times 3. Answer was 4 to exponent 3 times b to exponent 6 times c to exponent 9. Kwa hiyo utapata 4 to exponent 3 times b to exponent 6 times c to exponent 9. Therefore, 4 times b to exponent 2 times c to exponent 3 to exponent 2 is equal 4 to exponent 3 b to exponent 6 9 to exponent 9. Tukimalizia na mfano wa mwisho wa kitoto C ambayo inasema 0.7 to exponent 4 divided by 0.3 to exponent 2 raised na exponent 4. Kwa hiyo 0.7 to exponent 4 kila kwa 0.3 to exponent 2 raised exponent 4 sawa. Kwa hiyo hapa vile vile tunatakiwa exponent value raised uzidisha katika kila base. Kwa hiyo hapa ilikuwa 0.7 ukimzidisha exponent 4 times 4 na huku 0.3 exponent 2 times 4. Kwa hiyo hapa inakuwa 0.7, huku 4 times 4 we get 6 over 0.3, unapata huku exponent 8. Hapa itakuwa ndio mwisho kwa sababu hizi haziwezi simplified na tena. Ingekuwa huko 0, ingekuwa same base tungeendelea, lakini hapa kwa vile different base imeishia mpaka hapo. Kwa hiyo 0.7 to exponent 4 divided by 0.3 to exponent 2 raised exponent 4 is equal 0.7 to exponent 16 over 0.3 to exponent 8. Na hapa ndiyo mwisho wa mifano ya law of